Gusa achia twende kwao. Kesho ubaya ubwela. Ipi nenda kufanya kazi bwana?
Inaenda kufanya kazi kaka, gusa achia twende kwao, lakini TP Mazembe kwake tushaachana naye, ameshona sare kule. Kwa hiyo sasa ile sare watu kule mimi nakuja kumuoa. Unajua mtu unaweza kumuoa lazima ana sare. Kwa hiyo kashona kijora, mimi nakuja kumuoa hapa. Hii gusa achia ndo habari ya mjini kaka. Tangia tumeanzisha hii style ya gusa achia kaka, ndo habari ya mjini. Ubaya bwela ishafifia sasa hivi haijulikani kaka. Kwa hiyo utofu kaka, inategemeana kacheza na nani na mpaka sasa hivi za magani alokuwa nalo kaka.
Ubaya ubwela na pointi 6.
Sasa hivi ana kesi ya kafu kule, ameng'oa viti 8,000 humo ndani humo kaka, na bonge la kesi kaka. Gusa achia twende tukamkande TP Mazembe kaka, ndo habari ya mjini kaka. Ubaya ubwela kesho nawatakia mafanikio ya kudungwa tu kule kaka, zisipungue goli 5. Yaani zile goli 5 tunazokanyaga watu huku kwenye ligi kuu, naomba zimdondoke yeye kaka. Kesho kule chomoki kaka, wale wana hasira wale viumbe wale Waarabu wale wanakuambia ulitudunda viti. Ukabebwa na nani na refa yule. Sasa utatueleza wewe ulipataje pata ile goli la refa. Rose Muhando hivi hivi shinda kihalali kama mimi. Angalau mtu nikimdunda mpaka dakika 90 zikiisha uwezi kusikia.
Ukimpa mic huyo ataongea mpaka kesho. Huyu sio Muhehe.
Unasemaje kwanza?
Huyu ni Mzalamu ambaye kope ngombe kitu. Kuna Muhehe na kuna Mzalamu. Huyu sio rais wa Wahehe. Huyu ni Mzalamu. Hebu angalia maneno anaongea. Kila anachokiongea yeye, aongee fact. Mimi nachotaka kukwambia, kama mimi mzee wa ungo wa pointi 3 nachoahidi kabisa. Huyu mzee wa Utopolo maneno mengi lakini hana vitendo. Katumbi, mheshimiwa, mechi ya leo kaeka milioni ngapi? Milioni 100 kwa kila goli. Ushaona vizuri? Yule sio mjinga, anajua Mazembe. Wameenda kukata sare Kongo. Shughuli inafanyika Dar es Salaam, inakuja kufanyika Benjamin Mkapa, na mimi wamenialika kama mjomba, kama Kolo, sababu Kolo ni mjomba. Nimefika kwenye shughuli yao, mwanangu anaolewa, nitashindwa kuja? Lazima nije. Mimi nachotaka kuambia, leo Yanga anakufa goli 2.
Yanga anakufa goli 2.
Yanga anakufa goli 2. Mimi nawaambia kabisa, nimetoka Kilindi, sio kwa bahati nasibu, nimetoka Kilindi, nimetumia nauli zaidi ya 30,000.
Umekuja kushuhudia pila.
Nenda urudi 60,000. Nimekuja kuangalia ndugu zangu, nimekuja angalia mwanangu, sikia vizuri.
Sio umekuja kushuhudia pila, achia gusa achia.
Gusa achia twende kwao. Sasa hivi kwao wameenda wametoa sana, sasa hivi gusa achia njoo kwenu. Maana njoo kwenu wanapigwa. Mimi nachotaka kuambia kabisa, leo nimekuja kuangalia talaka zinazotolewa. Mwanangu anaolewa leo leo na leo leo anapewa talaka.
Bwana wewe.
Hizo vitu nakwambia kabisa.
Wahenga alishasema ukimuona mtu anaongea sana huyo ana dalili zote za kufa. Kwa hiyo huyu unamuona anabweka bweke muda huu saa 12 atobweka tena. Kwanza hao viumbe unapoona anabweka, kwanza kumbuka wakati sisi tunachukua mara 3 mfululizo ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka hao walikuwa wanaumia sana, walivimba tupu tupu apasuke. Walikuwa na maumivu sana, walikuwa na sumu nyingi sana mwilini. Kwa hiyo sasa hivi acheni sumu ziwatoke, maana wangekufa wa viumbe. Kwa hiyo unajua ule msemo wa kwenye msafara wa mamba kenge akosekani. Kwa hiyo TP Mazembe haka ndo kakenge kao kamekuja kumuunga mkono. Kwa hiyo leo nakwenda kupiga, leo nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga kaka.
Nisikilize. Mimi nachotaka kuambia, nisikilize vizuri.
Na sasa sasa
Mimi unasikia? Ngoja kwanza mzoto po, ngoja kwanza. Mimi nataka kuambia, sitaki kuwa mnafiki na sitaki kuongea chochote. Hii nchi ni amani na nchi ya Mama Samia. Ushaelewa vizuri? Ni nchi ambayo tunajivunia sasa hivi, tunakuja Simba na Yanga tunakuja kushangilia mpira sehemu moja. Lakini nchi nyingine huwezi kuona hicho kitu. Ushaelewa? Mimi nasemaje? Naomba Mama Samia unisikilize, naomba Mama Samia, leo kama Yanga atamfunga Mazembe, naomba usiingilie mama.
anaomba. Anaomba.
Mama mpenda haki. Yanga anakufa goli 2. Yanga leo achukue kiembe waninyoe kipara. Unaona nimenyoa kwa gharama.
Bana ahadi hiyo.
Nakwambia waninyoe kipara, waniweke na alama kidogo nione uchungu wa kipara upoje, alafu wanipake mafuta.
Ala.
Wana Yanga mnasikia lakini
Mimi ndo nakwambia Yanga hamna timu.
Iya.
Yanga wanakuta watoto, sikia vizuri. Huyu kocha kaja, huyu kocha sio kocha. Ushaona vizuri? Huyu kocha anachachawa, kocha anachawa. Ushaona vizuri? Kila anapofundisha wewe mwangalie atulii. Mara ndio hivi, kumbe anachawa, anatamani kuwatoa lakini anashindwa. Ushaona vizuri? Mimi nataka niwaambie kabisa, kocha ni Fadlu Davids ambaye anatumia akili, anaweka mkono mfukoni, hapa mkono wapi mifukoni, hapa anakwambia wewe Debora Fernandes pita hivi, unakuta kweli anaelewa mpaka anatabasamu. Na hakuna wachezaji kama Simba. Wanachukua wachezaji wetu sisi wanaenda kwao ndio wachezaji wa bora wakina Chama, Pacome. Mimi nikwambia kweli Yanga kwa anashinda sababu ya bleach, ndio maana sasa hivi unaona wameshinda. Aziz Ki alivyorudisha bleach, angalia goli zinarudi ngapi. Na mimi nachoomba mama, naomba Aziz Ki kanyoe tena wewe Moboto, hebu naomba unisaidie Aziz Ki akanyoe bleach.
Kwanza kwani bleach inafanya nini?
Bleach zile kuna dawa ameweka ndio maana anapata matokeo, msikie vizuri. Yanga ya bleach ndio anashinda. Na ndio maana sasa hivi Pacome unaona Pacome karudi ana bleach zake hajaacha. Na ndio maana Pacome mpaka kesho anakuwa yupo vizuri. Lakini Pacome akinyoa bleach, huyu Aziz Ki akinyoa bleach na mwingine nani akinyoa bleach huyu? Huyu nani? Ya kwanza akinyoa bleach, mimi nakwambia Yanga anakufa goli nyingi nyingi. Boka akinyoa bleach, ndio maana nakwambia bleach ndio zinazosaidia. Mimi sijajua zile bleach wameweka nini.
Chambua hapo, twende.
Kwanza hiyo ahadi aliyoiongelea kwanza ni ndogo sana ya kunyolewa upara, kwa sababu mimi ninavyojua baada ya mechi hii kuisha utatokea msiba, na msibani lazima wanyolewe vipara. Sasa ahadi aliyotoa ni ndogo, yeye angesema tumtoe hata mguu hivi. Mimi ningekuwa kwanza na Mama Samia. Unaona nimevaa nani kitambaa cha Mama Samia. Tena Mama Samia juzi nimeongea naye anasema wote wanaotoa ahadi tekelezeni. Mama Samia mimi rafiki yangu, mimi naitwa rais, ngoja, mimi naitwa rais wa Waheke wote Tanzania. Yeye anaitwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona vitu vinaendana endana. Sasa ningeomba toa ahadi ya kueleweka ili siku nyingine na ushahidi upatikane. Sasa kipara mimi nikimnyoa huyu itaonekana kama baba yake na mama. Ngoja nimalizie.
Nisikilize.
Ngoja. Huyu akisema ngoja.
Nimemuelewa.
Huyu anaposema nimnyoe, sisi kwetu Iringa kule baba, mama, mjomba akifa msiba ukiisha tunanyoaga vipara kwamba msiba tumemaliza 40 tumemaliza.
Nisikize vizuri.
Sasa huyu tukimnyoa tunaonekana kafiwa. Sasa huyu nitakiwa aseme tumkate mguu, mimi nitakuwa kwanza kumtoa mguu.
Nisikie vizuri basi. Hebu ngoja basi nisikie vizuri.
Toa nyingine, toa nyingine, toa nyingine.
Akinikata mguu au mimi nikikatwa mguu nitaendeshaje maisha?
Hiyo kumbukumbu mzuri hiyo.
Sikia vizuri. Nitaendeshaje maisha? Nina watoto wananitegemea.
Hiyo ndo ahadi yenyewe, ndio.
Nisikie sasa, nampa ahadi ya mwisho.
Hiyo ndo ahadi.
Nampa ahadi ya mwisho. Hii ahadi ya kutoka moyoni, na kama itatekelezwa, mimi nasema ukweli, ahadi lazima niitimize. Ahadi hiyo. Mimi nasema Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia.
Huyo karudia tena.
Nipo mbele ya mzee Utopolo, nipo kwenye like za watu. Sawa vizuri. Wewe mama mpenda haki, mpenda amani. Na nakwambia 2025 unapita. Mimi nakwambia kabisa mama. Mimi ninachosema mitano tena mama umepita.
Mitano tena. Mitano tena.
Nachotaka kusema Yanga akiingia robo finali. Sawa vizuri. Yanga akiingia robo finali. Mimi mzee wangu wa pointi 3, rais wa Kilindi, ndo nawakilisha Kilindi. Naomba navaa jezi ya Yanga.
Malizia. Bwana
Mimi shabiki wa Yanga. Mimi nakwambia. Mimi ndo nakwambia.
huyu Yanga amekuja kula pila winome, anapenda pila winome.
Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia.
Kaka, dakika 90 zikiisha, yani kula kwa watoto mudi lazima uwe na element ya bodaboda, vinginevyo unashika kiti cha kichwa. Kwa hiyo huyu bwana amependa gusa achia.
Kwa hiyo ameslimu.
Tayari kaka.
Kama atapita robo finali, kama mimi nimesema kama najua apiti.
Yaani huyu unamwona huyu mdomoni, yani huyu wewe unamwona huyu mdomoni Simba ila moyoni Yanga huyu kaka.
Mtoto bora ananijua.
Huyu kaka.
Ananijua, sikia vizuri. Mtoto bora ananijua vizuri. Mimi kumaanisha Yanga kama ataingia robo finali, Yanga robo finali hawezi kuiona tena. Sawa vizuri. Yanga na mechi sasa hivi anacheza na Mazembe. Leo anakufa. Sawa. Leo akifa ana pointi ngapi? Ana pointi 1. Hawezi kupita kwenye kundi.
Sasa sikiliza bwana.
Mpaka afe leo lakini
Yes, ametoa ahadi.
Anakufa.
Na mimi namalizia ahadi.
Anakufa.
Bwana, mimi namalizia ahadi.
Nimeoteshwa.
Na twende hadi.
Nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, hii clip naomba tutakapokwenda kukutana kwenye mechi ya mwisho dhidi ya MCR tunamalizia hapa. Kwa sababu namdunda huyu. Ngoja.
Kabisa.
Namdunda huyo TP Mazembe na 4 hizo kaka. Na kwenda namfuata Al Hilal namdunda kwa 7 hizo. Nageuka na MCR hapa. Namdunda na pointi 10 na fuzu robo finali. Sasa kwenye mechi ambayo itakuwa tarehe 18, tarehe 18 mwezi huu tarehe 18 ndio tunakuja kumaliziana na MCR na fuzu robo finali. Sasa ni mwahidi kitu kimoja huyu kiumbe. Naomba aje kwenye mechi siku hiyo hapa tarehe 18. Nitakuja na jezi tatu za klabu bingwa. Tatu ni nyeusi, ya kijani na nyeusi. Baada ya kumgaragaza na kuingia robo finali na kwenda kumvalisha kwa mikono yangu, namvalisha zote tatu kwa mkupuo mmoja.
Na track ya njano kabisa ulete. So hizo nini? Namwambia kabisa.
Umesikia? Unaona anavyopenda?
Alete na track. Nisikie vizuri.
Unaona anavyopenda vitu?
Mimi naamini halali.
Unaona anavyopenda vitu?
Mimi naamini halali. Nisikie vizuri.
Unaona anavyopenda vitu? Anataka na track, anataka na track.
Nisikie vizuri. Mimi nachotaka, mimi sio wanasemaje kitu katika maisha.
Anapenda vitu vizuri huyu.
Utachokiamua kifanye. Sharafi, utachokiamua kifanye. Umeahidi na Mungu anakuambia kila unachokiahidi kitekeleze. Sio kama shetani wa Yanga. Shetani wa Yanga anaahidi kila kitu lakini anashindwa kutekeleza. Mimi napenda amani, napenda haki. Yanga kama atapita, mimi mzee wa Kilindi, waniletee hizo jezi na navaa bila shaka na yote.
Bwana, unamwona rafiki yangu huyu?
Naam.
Bwana, tutakuwa wote kumvalisha jezi huyu kiumbe.
Hamna shida. Ndio.
Tena alivyokuwa hataki kuvaa nguo nyekundu tena, anataka na track. Yaani kuanzia juu tunamnunulia mpaka na kilemba.
Kabisa jamani, vitu vizuri anavijua huyu.
Yaani kuanzia juu ngali ngali gusa achia mpaka na kiatu.
Jamani, mnakwambia hamna neno.
Mimi na wewe siku tutamvalisha huyu. Jamani waandishi wa habari, clip hii tunzeni.
Na mimi niko tayari hiyo siku maalum.
Jamani sisi tupo. Hii tunaichukua tunaitia moto hii, tunamvalisha jezi za Golden Denifu.
Hadharani kabisa.
Tupo kuanzia juu, kuanzia kiatu nitamnunulia mimi nikiwa kama rais.
Hizi klabu bingwa hizi.
Bwana, naomba uwepo siku hiyo. Wakati mimi namvalisha kilemba pamoja na jezi na track, wewe utamvalisha viatu, sawa?
Tukutana mimi na wewe. Hamna shida, nitavalisha.
Huyu anapenda vitu vizuri, hataki mateso huyu.
Vitu vizuri,
Moja.
Huyu hataki mateso.
Tumalize, tutakutana baadaye baada ya matokeo.
Bwana,
Kweli?
Asante, asante, asante.
utakutana na wewe utamkuta anashangilia kwa sababu mnapenda vitu vizuri.